Wakati macho ya Waafrika wapenda soka wakiendelea kumulika macho yao kunako ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kutazama ni nani atakayeweza kutinga katika hatua ya makundi, tayari klabu ya Pyramid FC wao wamefanikiwa kutinga katika hatua ya makundi kunako klabu ya mabingwa barani Afrika. Licha ya klabu ya Pyramid kutinga katika hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, mambo yamekuwa magumu kwa mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans na raia wa DRC Congo Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa anakipiga klabu ya Pyramid huko nchini Misri. Toka amejiunga na miamba hao wa nchini Misri, mambo bado ni magumu kwa Fiston Mayele, tofauti na mambo yalivyokuwa kipindi akiwa na klabu ya Young Africans. Pyramid tayari wao wamefanikiwa kutinga katika hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika na kuwaondoa klabu ya APR ya nchini Rwanda kwa jumla ya magoli 6-1. Stori kubwa hadi sasa si Pyramid kutinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, bali stori kubwa ni kwamba hadi sasa Fiston Mayele mpaka sasa hivi hajahusika katika kufumania nyavu akiwa katika kikosi cha Pyramid pindi timu hiyo ikisaka tiketi ya kutinga katika hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mchezo wao wa kwanza kati ya APR nchini Rwanda dhidi ya Pyramid kutoka nchini Misri ulipigwa pale nchini Rwanda, ambapo Fiston Mayele alipata bahati ya kuitumikia klabu hiyo, lakini hata hivyo mpira ulimalizika kwa timu zote mbili kutokufungana. Katika mchezo wa duru la pili umechezwa nchini Misri, ambapo Pyramid wakiwa ni wenyeji wa APR. Pyramid imeshinda mchezo huo kwa idadi kubwa ya magoli 6-1 dhidi ya APR katika mchezo huo, lakini Fiston Mayele mambo yakawa magumu zaidi. Mustafa Fathi ndiye aliyeongoza safu ya ushambuliaji katika mchezo wa pili dhidi ya APR ambapo aliweza kupachika magoli 4 peke yake, huku akiandika historia kwa kuwa mchezaji wa kwanza wa Pyramid kwenye historia ya kufunga magoli 4 katika mchezo mmoja kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Pyramid, Al Ahly pamoja na Jwaneng Galaxy ndio vilabu pekee ambavyo tayari vimeweza kufuzu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa habari zaidi fuatilia Mawengi TV ili uwe wa kisasa zaidi. Mimi ni Karebo Mashaka, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Nikusihi endelea kuwa nasi.